Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja tena katika hii familia ambayo nimefanya nao mahojiano ndani ya siku mbili tatu hizi, na lengo la kuja hapa ni kuleta ile michango ya watu ambao wamenitumia. Kuna mmoja amenitumia akaniambia mpelekee mama pesa hii kwa ajili tu ya kwenda kufanya kipimo chake. Namshukuru Mungu na watu kidogo wameguswaguswa, wamemchangia mama yetu kidogo, lakini na hii pia itanamuongezea kwa ina maana hii aliyokuwa nayo sasa hivi inabidi tu aiweke kwa sababu ya mambo mengine, lakini pesa ambayo ya kwenda kupima vipimo vyake vyote ninayo hapa mkononi. Kuna mtu alinitumia akanitumia 250,000, akaniambia Fabi, mpelekee mama huyu hii 250,000 kwa ajili tu ya yeye, kwa ajili ya kwenda kupima vipimo vyake. Mama, hii shilingi ngapi? 250,000, sawa eh? Ichukue hii 250,000 kwa ajili ya vipimo. Umeelewa mamangu? Ehe, hii kwa sababu ya vipimo vyako mtu alinitumia. Umeelewa eh? Ehe, alafu sawa, hakuna shida. Alafu pia mtazamaji wa DTV, baada ya kutumia hiyo pesa, kuna mtu pia akanitumia pesa, mama yangu mmoja hivi akaniambia Fabi, wanunulie chakula. Kwa ikabidi mimi nikanunue chakula, nikanunua hii unga wa sembe, ehe, kilo 25, ehe, huu mchele kilo 20. Kama unaona hii hapa ni sukari, hivi vifuko hivi viko 4, na hii hapa tena nyingine, hizi sabuni za miche, ehe, hii ndoo ya sabuni, ehe, na haya mafuta haya ya alizeti. Sikutaka kuchukua kolie kwa sababu ya afya ya mama, nikasema ngoja nimchukulie mafuta ya alizeti ambayo yatakuwa ni mazuri, ambayo atatumia mama huyu kwa ajili ya siku mbili hizi tatu. Ehe, habari ya weka mzima yatangia siku yetu tulivyoondoka
Nzuri. Nzuri. Nzuri.
nzuri eh?
Eh.
Leo nilimpigia mama asubuhi akaniambia unataka uende kule nani Mbezi kuuza uza mboga, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi kama ukienda kule nenda tu katafute hela yako ya shule, sawa? Kwa sababu shule zikifunguliwa tunataka tuanze kushughulikia uhamisho wako ili uhamie uanze kusoma huku, sawa?
Sawa.
Ehe, na uniform zako tukipata shule ndo tutajua tukutengenezea uniform za aina gani, si ndio?
Ndio.
Hivi sasa hivi Adamu watu wanafuatilia shule, hata walimu wakuu watakuwa hamna eh?
Kufuatilia?
Shule sasa hivi yani kuhamisho tunaweza tukafanya sasa hivi, si shule zimefungwa kwamba kazifunguliwe
Kufuatilia kivipi? Fuatilia.
wanafuatilia
Wao wanakuwa kazini muda wote.
kwa kazini, basi hamna shida, tutafuatilia sawa. Kwa huku Chanika tujue ambazo ni shule gani ambao watu watakupangia utaenda, umeelewa?
Ndio, asante.
Najua watu ulifuatilia kule ulishindikana kwenda kwa sababu ya pesa. Tungeenda na pesa nadhani shule usingekosa, kwa sababu yote hatujaenda na pesa tu. Kwa hiyo kikubwa na kikubwa chote ni kuwashukuru wale wote ambao wametufanikisha hapa kununua chakula na kumpa mama hela ya kupeka hospitali kufanya vipimo vyake. Hebu ashukuru.
Nashukuru kwa msaada wenu Tanzania wote mlionisaidia mimi mpaka kwenda shule kumsaidia mama hela ya matibabu, nashukuruni sana.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, watu wengi walikuonea sana huruma kwa jinsi ulivyokuwa unalia, ukasema jamani, mimi kwenda wenzangu naona wanaenda shuleni, alafu mimi naenda kuuza mboga na kuuma sana. Kwa hiyo nadhani tutaanza kulifuatilia hili mdogo mdogo, tujue inakuwaje mpaka wewe uende shuleni, sawa? Sasa hivi hata ukienda kule kwenye mboga nenda, lakini jua unatafuta hela yako ya shule au hela yako ya kujinunulia hata uniform au ufanye chochote, sawa?
Sawa sawa.
Haya, mna shida. Mtoto jambo, niamkie basi.
Jambo. Shikamoo.
Marhaba, mzima. Uliniagiza nini? Si uliniagiza chakula, umekiona? Nimekuletea mchele, si unapenda sana ubwabwa, si ndio? Ubwabwa na nini?
Baba na nyama.
Na nyama. Basi leo mama atakupikia nyama, sawa? Ubwabwa uko wa kutosha, unga upo hapo, mafuta yapo, sukari ipo, sawa? Ule, sawa? Na ngoja shule nayo zifunguliwe sasa hivi na utaenda shule, umeelewa? Awashukuru wale ambao wameleta chakula kwa mama, wamemletea na hela hospitalini. Mwambie asanteni sana.
Asante sana sana.
Mungu awabariki.
Bariki.
Haya, mtazamaji wa DTV, huu si mwongeaji sana, ni muoga. Kwa hiyo kikubwa chote kwa chote tuwashukuru kwa wale wote ambao wameendelea kutusapoti au kudili na watu ambao mimi nimekuja na watangaza. Kikubwa wale wote ambao wamenipa michango yao, kama umeona nimewafikisha. Kuna mtu aliniambia Fabi wanunulie chakula, nimenunua chakula hiki hapa. Mwingine akanitumia pesa akaniambia Fabi mpelekee mama pesa hii kwa ajili tu ya matibabu yake, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeifikisha hapa na mama imeipokea. Kwa hiyo niongee naye sasa nijue Hali yake na ataanza lini kwenda kufuatilia vipimo vyake, na akienda kule atapima nini na nini, yote atatujuza mama huyu. Mama, ngoja nikae hapa, ngoja nichukue hii ndoo niikalie, sababu hapo nitakosa kitu cha kukalia. Hawi na nini ndoo? Maji tu. Ah, ni masafi. Ah, ngoja nikalie pembeni, usi baadaye ukashindwa kuifungua. Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Vipi hali?
Nzuri.
Mzima.
Sijambo.
Kuna watu waliniambia mbona mama sasa hivi unatoka sasa inatoka damu. Kwa nini inatoka damu kwenye mkojo?
Sijajua tatizo ni nini, na mimi nimekuja kuona tu hii hali ya damu baada ya kwenda kule hospitali nilipopima kipimo tu cha x-ray na kifua. Baada ya kurudi sema nicho na nini, sijamuuliza yule daktari wangu kwamba tatizo ni nini. Na naona hali ya damu ndio inatoka kila wakati kwenye mwe.
Ah. Kwa hiyo uliniambia hii 250,000 unaenda kufanya nini na nini?
250,000 pale nina kipimo cha mwili mzima kusudi wajue ule ugonjwa umeanzia sehemu gani. Ndo nina hicho kipimo cha ndio natakiwa nikapime.
Kwa ndo unaenda kupima hicho kipimo.
Hata hivyo nilikuwa nimechelewa kutokana na hali ya kiuchumi. Itakiwa niwe nimeshapima sababu wanasema unapochelewa ugonjwa unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo ninashukuru sana.
Kwa hiyo Jumatatu unaenda, si ndio?
Jumatatu niliambiwa Jumatano ndo niende.
Jumatano. Kwa ina maana hapa kwa kuwa uhakika wa pesa unao Jumatano unaenda.
Tarehe 3 ndo naenda.
Basi sawa, baada ya Jumatano kwenda utanijuza nini ambacho hasa umeenda kupimwa na wamekuambia nini, sawa?
Sawa.
Majibu ya vipimo ndio huyo niambie. Mimi nitakuja tu kufuata majibu ya vipimo kwako. Ila ukienda hospitalini ukipimwa uniambie bwana mimi nimeshapimwa, lakini majibu akikupa ndio uje kuniambia, uniambie tatizo lako limeanzia wapi, ni nini haswa kifanyike ili uweze kukaa sawa. Umenielewa?
Ndiyo mwanangu.
Haya basi, sawa. Kuna watu walinitumia hiyo hela mchango, walinitumia pia na chakula, kwa sababu pia chakula waliniambia kimekuishia. Washukuru kwa chochote kitu ambacho wamekileta hapa.
Kwa kweli ninawashukuru sana Tanzania wenzangu popote mnaponisikiliza. Mungu awabariki pale mlipotoa, Mungu akawaongezee mara mia yake. Ninashukuru kwa sehemu hii mliojitoa mpaka wanangu wanaenda shule na nimepata hela ya matibabu na nimepata chakula. Kwa kweli ninawashukuru, Mungu awabariki sana.
Amina.
Ndiyo, na ninaombea Mungu awatie nguvu, mwakumbuke. Dini ya kweli ni dini ile ya kuwakumbuka wahitaji, wajane, yatima, wasiojiweza. Kwa kweli ninawashukuru sana sana popote unaponisikiliza. Mungu awabariki. Sina mengi ya kuongea. Mungu ndo atakaowatia nguvu.
Amina. Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia mama hapa. Amesema dini ya kweli ni ile dini ya kumkumbuka mtu mwenye shida, hasa wajane, yatima na watu ambao wanaohitaji maalum. Ndio dini ya kweli, kwa sababu Mungu anasema tuwasaidie wale wote ambao wanahitaji kusaidiwa. Ukimsaidia mtu, ukimpa chakula, umemsaidia, umetenda yale mambo ambayo Mungu anatakiwa pia atende kwake, utakuwa umemsaidia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baraka nyingi zinakufikia wewe kwa ambaye leo umefanikisha jambo lolote lile. Hata ukiwa ambaye umetuma 1000, 2000, hata yule ambaye tu labda hujatuma ukamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amweke salama, pia nikushukuru sana. Hata wewe ambaye hujatuma chochote kitu uliangalia tu, pia nikushukuru, Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi. Siku moja naamini atakupa kipato cha kuweza kuwasaidia watu wengine wote ambao wanatazama hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, kwenye Instagram napatikana kama Fabian Kisaka, TikTok Fabian Kisaka, Facebook Fabian Kisaka. Nifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii huko, usisahau kunifollow. Pia nakusihi mtazamaji wa DTV usisahau kusubscribe, kuna alama ya kikengele pia hapo, ukisubscribe bonyeza ili notification ndio zinafika kwako kwa wakati wote ule, kwa sababu naamini mwaka unaoanza ni mwaka wa mambo mengi sana na tutafanya mambo mengi mengi zaidi. We stay tuned hapa hapa katika channel yako ya DTV, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ni Fabian Kisaka, until next time.